Zoezi hilo litawalenga zaidi wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii katika wilaya zote za mkoani Dar es Salaam, kama inavyoelezwa na mkurugenzi wa uhusiano na uhamasishaji wa SSRA Sara Kibonde.
Kwa sababu hiyo sasa sisi kwa kushirikiana na NIDA tukaamua kwamba tufanye awamu ya pili ya zoezi hili la utoaji wa vitambulisho vya taifa kwa wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii, na zoezi hili tutaanza Dar es Salaam na maeneo yote ambayo yana ofisi za NIDA hapa nchini. Lakini Dar es Salaam hii kampeni itaanza tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2018 hadi tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2018.
Francis Saliboko ni meneja wa data kutoka NIDA ambaye anasema zoezi la uandikishaji linaendelea katika mikoa 15 kwa sasa, na lengo lao ni kuhakikisha kila mwananchi mwenye sifa anapata kitambulisho cha taifa kwa wakati.
Sisi kwa kawaida kama ukijiandikisha na kama hauna tatizo lolote, kwa sababu kuna wengine wana matatizo, labda attachment alizoleta vile viambatanisho vimekosewa, viko hivi, huyo kidogo tunamweka kwenye investigation, anachukua muda. Lakini kama umekidhi vigezo vyote, 2 weeks is wiki mbili ni nyingi sana sisi. Kwa hiyo tumejipangia kipindi kwamba katika kipindi cha wiki mbili lazima tayari tumeshatoa hiyo national ID.
Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam wakazungumzia kuhusu umuhimu wa kila raia kuwa na kitambulisho cha taifa.
Vitambulisho vya utaifa vina umuhimu kwa sababu cha kwanza kinakutambulisha kama wewe Mtanzania, cha pili pia kinakutambulisha na kinakuwezesha uweze kupata passport kama Mheshimiwa Rais alivyotoa agizo. Hivyo ambao hamna, tunaomba mjitahidi mvifuatilie mvipate.
Ila mimi kama kijana, kama raia wa Tanzania, napenda kuwashauri Watanzania wenzangu waende wakajisajili kwenye vitambulisho vya taifa, na tangazo likitokea, likitangazwa, basi wajitoe, wakubali ili waweze kuwa na kitambulisho cha taifa ambacho kitawasaidia katika mambo mengi ya shughuli mbalimbali za nchi.
Zoezi hilo litakwenda sambamba na uchukuaji wa alama za vidole, picha na saini ya kielektroniki kuanzia Februari 5 hadi 28 mwaka huu kwenye wilaya za Kinondoni, Temeke, Ubungo, Ilala na Kigamboni. Ukiachilia mbali mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini pia wananchi wa taasisi nyingine wanavihitaji vitambulisho. Kazi kwa wananchi kuchangamkia fursa hiyo iliyotolewa na NIDA. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.